Soka Chapchap ndani ya Mwendo. Mtangazaji wako ni mimi Saleh Ali Jembe, leo nikiwa na mchambuzi wangu hapa Agustin Severin Malusu ambaye tutaenda naye moja kwa moja kuanzia sasa hadi mwisho wa kipindi chetu. Nakukaribisha mtazamaji wa Global TV Online tuzungumze michezo. Leo tunaanza na michuano ya Europa League kwamba sasa inaonekana imepanda kiumaarufu kwa maana ya watu wengi ambao wanaifuatilia kwa asilimia 12.1, na hii inaelezwa imetokana na timu mbili za England, Manchester United na Arsenal, baada ya kuwa zimeshiriki michuano hii kwa takribani misimu mitatu mfululizo. Mashabiki wake kwa sababu wana nguvu, wameifanya izidi kuwa maarufu zaidi kwa sababu wanalazimika kurudi katika Europa League na kuifuatilia badala ya Champions League kama walivyokuwa wamezoea. Michuano hii hapa nyumbani inaonyeshwa na StarTimes ambao wanaonyesha kwa mfumo wa HD. Labda Agustin, unazungumziaje hili swala kupanda haraka kwa michuano hii ya Europa League, na hii inatokana na Manchester United na Arsenal ambazo zina nguvu kubwa ya mashabiki
Arsenal na United kwanza hakuna doubt kwamba ni moja ya vilabu vikubwa sana barani Ulaya. Lakini ukiachana na kuwa tu vilabu vikubwa barani Ulaya, pia wamekuwa wakifanya vizuri sana katika mashindano ya nyumbani mara kadhaa. Unazungumzia mataji karibia 33 baina yao ya ligi kuu ya Uingereza. Lakini pia kama haitoshi, unazungumzia timu ambazo zina mashabiki wengi sana duniani. Unazungumzia United ambayo inasemekana ndio timu yenye mashabiki wengi zaidi duniani. Kwa hivyo hii mimi sishangai na natarajia itaongezeka.
na ukubwa wao. Unajua, kwa mtu ambaye amefika England ni kubwa kwa maana ya history records, lakini pia hata utajiri.
Sahihi. Sahihi. United mara kadhaa kila anapotoka chati ya vilabu tajiri au vilabu vya michezo tajiri duniani hawezi ukawaacha, unakuta kwenye tano bora, Arsenal kwenye 10 bora. Kwa hivyo hii inaonyesha kwamba ni timu ambazo zinagusa watu wengi, na mwisho wa siku kama zinaweza kuaffect business kwa namna hiyo, basi pia hata katika mpira moja kwa moja inakuwa rahisi sana nje na ndani ya uwanja. Ndio maana unakuta kama hivi Europa League leo inaonekana kupata power kwa sababu ya uwepo wa hizi timu mbili, na hii inatokana pia na hiyo sasa business point kwamba watu wanaangalia mashabiki walioko ambao ni wengi wa hizi timu mbili wanazidi kufuatilia na mwisho wa siku hii michuano sasa pengine inaweza ikafika kule ambako UEFA imefikia sasa.
Tunahama hapo tukimshukuru Agustin kwa uchambuzi mzuri, na sasa moja kwa moja tunakwenda kwenye Ligi 1 ya Ufaransa, na moja kwa moja tunakwenda kwenye issue inahusiana na wachambuzi na hasa wale wa gazeti L'Equipe. Hili ni gazeti namba 1 la michezo duniani kwa mujibu wa record lenyewe. Wachambuzi wake wanasema wana hofu kubwa kama PSG inaweza ikatetea ubingwa wa ligi hiyo kwa msimu huu, na hii inatokana na kwamba kuna hofu ya kuondoka kwa wachezaji wawili, Kylian Mbappe ambaye anawaniwa na vigogo wa Hispania Real Madrid, lakini Neymar ambaye ameonekana pia anaweza karejea na kujiunga na vigogo wa Hispania wengine, hawa ni FC Barcelona. Kwa sasa kwa msimamo wa ligi baada ya hii mapumziko ya michuano hii ya kimataifa kwa maana ya wanasema kufuzu Euro na kadhalika, PSG bado inaongoza ligi ikiwa katika nafasi ya kwanza ikifuatiwa na Marseille, lakini kuna tofauti utaona ya point 8, lakini bado wachambuzi hao wanasema wana hofu kwamba PSG baada ya kuondoka kwa wachezaji hawa, hasa mzunguko wa pili wa ligi hiyo, kama wanaweza kweli kuendelea kufanya vizuri.
Kufuzu Euro.
Labda wewe Agosto unaionaje?
Kwanza naweza kusema kwa kiasi fulani wako sahihi kwa sababu unazungumzia PSG ambayo inaongoza msimamo wa ligi ya Ligue 1 sasa hivi wakiwa na alama 30, tofauti ya pointi 8 tuna watu wa pili ambao ni Marseille.
Marseille.
Lakini pia kitu kingine ni kwamba wanaangalia watu gani ambao wamechangia kwa kiasi kubwa kupatikana kwa hizo alama 30. Of course huwezi kuacha kuwataja Neymar, huwezi kuacha kuwataja watu kama kina Kylian Mbappe, kina Angel Di Maria, lakini wanahusishwa kuondoka pale PSG kwa sasa ni Mbappe pamoja na Neymar. Lakini wana mtu kama Icardi sahihi, lakini pia tusisahau kwamba Icardi yupo kwa mkopo pale.
Lakini wana mtu kama Icardi yupo pale.
Endapo kama wanaweza wakarudi mezani wakamaliza tofauti na klabu yake ya zamani ya Inter, anaweza pia kurudi kule. Kwa hivyo watabakiwa na watu wachache pale mbele. Lakini mimi ligi ya Ufaransa jinsi ilivyo na power ambayo mpaka sasa hivi PSG wameshajipatia, ni ngumu sana kuondoka pale juu, hata kama ikitokea Neymar na Mbappe wakawa wameondoka, kwa sababu unazungumzia uwepo wa wachezaji wataendelea kuwepo kubaki, kama Angel Di Maria ataendelea kuwepo, Pablo Sarabia ameendelea kufanya vizuri baada ya kusajiliwa msimu uliopita akitokea huko nchini Spain katika klabu ya Sevilla. Bado unaiona PSG ikiwa na watu ambao wanaweza kuifanya ikafika mbali, lakini hofu pekee ni kwamba je, inapokuja swala la rotation, wachezaji wapumzike, wengine wacheze, kwa sababu PSG haishiriki ligi peke yake, Hapo ndipo maswali yanapokuja na wachambuzi wa L'Equipe wanaamini kwamba huenda PSG ikashindwa kutetea msimu huu taji la Ligue 1.
Na hofu yao kubwa ni kwamba kwa wakati mmoja unatoa key strikers, yani wale ambao unaona kabisa ndio tegemeo, yani angalau ingekuwa kiuzwa mmoja, na wanasema katika uchambuzi wao kwamba kama itawezekana basi kama ataondoka NEYMAR, PSG wabaki na MBAPPE, na kama ataondoka MBAPPE basi PSG wahakikishe NEYMAR anabaki.
Sahihi. Wabaki na MBAPPE kwanza. NEYMAR abaki. Na kitu kingine cha kuongezea hapo nafikiri sio tu NEYMAR na MBAPPE peke yao. Wanatajwa vile kwa sababu wale ni wachezaji ambao ni sura ya PSG kwa sasa. Lakini pia unamzungumzia mtu kama Edinson Cavani, Thiago Silva, inasemekana pia nao wamekataa mikataba mipya. Wanaweza wameomba kuondoka.
Wameshaomba kuondoka.
Kwa hivyo unaiona PSG ambayo itakuja kuwa na kikosi cha wachezaji ambao wana majina mazuri, wana viwango vizuri, lakini bado hawana ile power kubwa kama ambavyo walivyo kina NEYMAR, kina MBAPPE. Mwisho wa siku sasa hii inaweza ikapelekea PSG kufanya vibaya au kufanya vizuri, kwa sababu wale wachezaji wanaweza wakaamua kufanya kuprove dunia kwamba wao wanaweza bila NEYMAR na MBAPPE. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi naiona PSG ikifanya vizuri katika ligi ya nyumbani, lakini katika mashindano ya Ulaya ambayo imekuwa ni lengo lao kubwa, itakuwa kidogo ni ngumu endapo wachezaji hao wawili wataondoka.
Okay, tunakwenda mwisho wa soka chapchap na sasa tunamzungumzia nahodha wa timu ya Eintracht Frankfurt ambao hivi karibuni wamekuwa gumzo katika soka la nchini Ujerumani na hasa ligi ya nchi hiyo maarufu kama Bundesliga. Hii ni baada ya timu hiyo kuitandika Bayern Munich kwa mabao 5-1, ikiwa ndio bado wanasherekea ushindi wao huo. Eintracht Frankfurt sasa wameingia kwenye tatizo jingine, watamkosa nahodha wao kwa muda wa wiki 7, David Abraham ambaye amekutana na adhabu kutoka kwa shirikisho la soka la Ujerumani baada ya kuwa amemsukuma kocha mkuu wa Freiburg Christian Streich. Ilikuwa ni kati ya mechi ya ligi kidogo imetokea tafrani, akawa amempush.
Yeah.
Kitendo cha kumpush tu wiki 7, na wanasema sasa atarudi Desemba 29. Unafikiri kwa hapa nyumbani ikitokea mtu kumsukuma mwenzake tu adhabu kama hii, wewe unaionaje?
Adhabu kwa kiasi fulani naweza kusema ni sahihi kwa wenzetu, ila kwa mfano ingekuwa hapa kidogo ingezua mjadala mkubwa sana, kwa sababu sisi tunachukulia vitu vingi sana poa kwenye soka letu la hasa la Kiafrika, naweza kusema hivyo. Lakini kwangu mimi ni sahihi, hasa ukizingatia yeye, unapomzungumzia David Abraham anaiwakilisha brand ya Frankfurt. Yeye ni kapteni. Kapteni anapofanya makosa kama yale, ina maana klabu nzima inaguswa moja kwa moja kwamba inaweza kufanya, kwamba wachezaji wote wanaweza kufanya.
Lakini soka ni mchezo na pressure kidogo, labda inawezekana pressure Kwa hiyo inawezekana labda kocha akasogea karibu pale akaona labda amsukume.
Damu inachemka. Sahihi, damu inachemka. Yeah, sure. Yanatokea mambo kama nakumbuka pia Cristiano alishawahi kumfanyia Guardiola kipindi fulani wakati wa Spain. Lakini mwisho wa siku tunaangalia hatuangalii sana ya nyuma, tunaangalia dunia sasa ambako tunaelekea. Ndio maana imekuja VAR kwa ajili ya kuleta maamuzi sahihi zaidi kwenye mchezo. Umeona? Lakini vitu vingine pia vinaongezeka kwa maana kwamba nidhamu na namna pia ya kuweza kuanticipate haya matukio ya wachezaji ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Unazungumzia pia issue kama za ubaguzi wa rangi, sasa hivi nataka tuziondoe. Kwa hivyo mimi sishangai jambo la Abraham kuwa amefungiwa hizo michezo 7 kwa kosa lake la kumsukuma kocha, kwa sababu pia unazungumzia Abraham ambaye yeye kama yeye ni brand ya Frankfurt, lakini pia sioni kama pengo lake litaenda kuiathiri sana Frankfurt, hasa kuzingatia uwepo wa watu kama kina Goncalo Paciencia, kina Bas Dost. Naiona Frankfurt ikiendelea kufanya vizuri, lakini kwa kiasi fulani Abraham hakutakiwa kufanya alichofanya.
Unajua ni defender, na ukiangalia inaonyesha kwamba ili kurudi labda wategemea Januari 2 katika mechi ya maanake sasa ni mwakani watapokuwa wanakicheza na Mainz, ndio wanatarajia kumuona akirudi tena.
Mechi ngumu sana.
Labda tukiacha Bundesliga kidogo haraka haraka wakati tunafunga soka chap chap, labda Agosto unaweza ukazungumziaje zile hat-trick mbili, moja Cristiano Ronaldo katika Euro qualifiers na nyingine ya Harry Kane, England ikitumbua Montenegro kwa mabao 7-0.
Harry Kane 7-0, yeah.
Yeah.
Kwa ufupi sana, kwanza unaposikia Harry Kane amefunga hat-trick, unaposikia Cristiano Ronaldo amefunga hat-trick, unaweza ukarudi kulala kwa sababu haustuki. Ni wachezaji ambao tayari wamesha prove katika idara wanazocheza. Harry Kane amefanya vizuri sana akiwa na klabu yake ya Tottenham. Cristiano Ronaldo pia anafanya vizuri akiwa na klabu yake ya Juventus, japokuwa kidogo kuna masekeseke kwenye michezo kadhaa iliyopita hapa, lakini ni mtu ambaye akifunga hat-trick ushangae kwa sababu alishafunga magoli 5 peke yake. Hali kadhalika pia kwa Harry Kane ni hivyo hivyo. Kwa hivyo kwa timu ya taifa wote wamekuwa na mwendelezo wa rekodi nzuri sana. Cristiano Ronaldo nafikiri takriban ya michezo miwili iliyopita ya timu ya taifa ya Ureno akiwa amefunga karibia magoli 7 sasa.
Yuko vizuri sana na age yake watu wana doubt kwamba pengine ndio muda wake unaanza kuondoka, lakini bado ameprove hivyo akiwa anafanya vizuri sana katika timu ya taifa. Lakini nadhani tusimsifie tu anayekimbia, anayemkimbiza pia tuweze kumtaja. Unazungumzia timu ya taifa ya Ureno sasa hivi ambayo ina muunganiko wa vijana wadogo wengi sana, akina Ruben Neves, akina Joao Felix, akina Bernardo Silva, wote hao wanafanya kazi nzuri sana kumfanya Ronaldo apate mzigo mdogo sana. Ukiangalia mchezo wa jana kwa mfano, magoli aliyofunga Ronaldo yale, of course kwa mtu kama yeye lazima aitumie ability na striker wa kawaida anaweza akakosa, lakini ni nafasi ambazo za wazi sana alikuwa anatengenezewa. Lakini pia unamzungumzia pia Harry Kane kwa timu ya taifa ya Uingereza, namna ambavyo timu ya taifa ya Uingereza imemtengenezea mazingira Harry Kane rahisi ya kuweza kufanya vizuri.
Lakini kawaida kwa striker lazima atengenezee mazingira rahisi.
Yeah.
Ile ikiwezekana mpira saa ya mwisho anautap, kwa sababu ukimtaka mpaka akimbia atingishike inakuwa ni shida kwa sababu
Yeah, kuna zile tappings tu za kawaida. Na ni kati ya vitu ambavyo pia vinakosekana kwa vilabu vingi sana siku hizi, kumfanya striker wako atap aguse kidogo tu kamba iwepo.
Lakini hapa akitap pia watu wanakuwa hawampendi. Unaweza kumwambia Miss Kambo kazi yake kuvizia, wakati kazi yake ni kufunga, na anatakiwa arahisishwe kama umtafunie yeye aweze kumeza na kumalizia.
Yeah, sahihi. Yeah.
Yeah.
Bana, kwa mfano unazungumzia mchezo wa Montenegro, England wanapata magoli 7, lakini Harry Kane akiwa ameweka kambani magoli 3. Lakini pia nafikiri aina ya wachezaji ambao wamemzunguka kwa sasa katika timu ya taifa ya Uingereza, kama ambavyo ilivyo kwa timu ya taifa ya Ureno, uwepo wa kina Ruben Neves, kina Ricardo Pereira unavyomsaidia Cristiano Ronaldo kufunga magoli rahisi sana. Lakini pia kwa timu ya taifa ya Uingereza unazungumzia watu ambao naweza kusema ni vijana ambao pia wana experience ya kutosha, kwa sababu unamzungumzia mtu kama Marcus Rashford ambaye jana alianza sambamba na Harry Kane akiwa amecheza mpaka nusu finali ya kombe la dunia mwaka 2018 kule nchini Russia. Kwa hivyo unaona kabisa ni watu aina gani. Jana shavu la kulia alikuwepo Rashford, shavu la kushoto alikuwepo Jadon Sancho. Sancho unamtaja kwenye assist, wanaongoza assist pale kwenye German Bundesliga.
Ni Bundesliga. Yeah.
Kwa hivyo kwa namna yoyote ile, hata kama tungekuweka wewe mzee, naamini ungeweka kamba za kutosha.
Kwa mimi naweza nikafunga nyingi zaidi, lakini unajua tena.
Nakubali.
Yeah, lakini nafikiri tumefika mwisho na tuwashukuru StarTimes ambao tunashirikiana kupitia kipindi chetu cha Soka Chapchap.
Yeah.
Nafikiri tukutane tena wakati mwingine. Nilikuwa mimi Saleh Ali Jembe na mwenzangu Augustine Severin Malusu.
Malus.